الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Sadaqallahu adhim. Sheikh Nasir Abdul Nasir. Sasa leo tutamwalika inshallah Sheikh Zaid Bashir atatolea mawaidha kama mlivyopata kwenye WhatsApp kuhusu Qur'an. Tafadhali Sheikh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين. الله هو الأول فليس قبله شيء، والآخر فليس بعده شيء، والظاهر فليس فوقه شيء، والباطن فليس دونه شيء. هكذا فسره البشير النذير. وأشهد أن محمد رسول الله سيد الأولين والآخرين وإمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يقول جل وعلا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma na amani Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardah anatuambia, kuntu ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam bimakkah, nilikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam Makkah. Fakharajna fi ba'd nawahiha, tukateremka tukawa tutembea. Nani huyo? Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu yuko na Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikawa wanatembea pambizoni mwa Makka. Akasema, famastaqbalahu jabal wala shajar illa wa huwa yaqul, halikumpokea jabali wala mti. Sikiza vizuri, hakuna jabali wala mti uliompokea sallallahu alayhi wasallam illa wa huwa yaqul, illa ilikuwa likisema assalamu alayka ya rasul Allah, assalamu alayka ya Rasul Allah. Hadithi iko ambayo imepokewa na At-Tirmidhi na pia hivyo iko katika Al-Hakim fi sahihi. Leo ukamtafuta mtu yoyote Muislamu asiyekuwa Muislamu, ukimuuliza leo tarehe ngapi, leo ni mwaka gani, basi hata hatofikiria, atakwambia leo ni 2016 bwana, leo tarehe 1 Januari, ama sivyo shekhe? Hafikiri shekhe, kwa sababu yatembea kwenye damu yake kalenda ya wasiokuwa Waislamu. Halafu mtu huyo huyo ukimuuliza kweli uliniambia ni mwezi gani, atakwambia ni January. Nini maana ya January? Hajui. January ni katika miungu ya Romans. Maana ya January, the meaning of January, it's one of the gods of the Romans. Sijui wanifahamu ndugu yangu. Katika miungu ya wa Romans mmoja wao aitwa January, February. Sisi January tena kwa vishindo basi, na pengine usiteremke vizuri watu wakawa na kucheka, hajui hata kutamka. Maudhu ni Al-Quran. As-su'al alladhi yanbaghi likulli muslimin an yas'ala nafsahu, hal ana uhibbu al-Quran? Suala ambalo linampasa kila Muislamu kujiuliza nafsi yake. Kila Muislamu, je, mimi, usiangalie watu, hal ana uhibbu al-Quran, mimi naipenda Quran. Allah, kila mja, kila kiumbe amempa neema, kila kiumbe. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. Neema ya kuona, neema ya kusikia, neema nyingi, neema ya mali. Walakin neema hizi zote utaziacha unapokufa. Ana neematu alquran iko na wewe alhabib. Iqra'u alquran, sikie Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, iqra'u alquran, isomeni Quran, fa innahu ya'ti yawm alqiyama shafi'an li ashabihi. Isomeni Quran, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema isomeni. Mwanadamu, mimi na wewe waweza kufikwa na misukosuko, ikawa watafuta msaidizi, watafuta mtu wa kukuombea. Wengine tukaenda kwa watu wanaitwa lawyers, ambapo uhakika they are liars. Tunakwenda kwa wakili, sijui aweza kukufundisha wewe kusema urongo ili utoke baraa, au yeye huyo wakili akatumia urongo ili akutoe wewe. Yaumul Qiyama hakuna alhabib. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema iqra'u alquran, isomeni Quran, fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashabihi. Isomeni Qurani, kwani Qurani itakuja siku ya Kiyama ni shafi', ni mwombezi. Quran itakuombea kwa Allah. Nimesoma kisa kimeniathiri, kisa cha binadamu. Kuna hawa watu wanaishi pambizoni mwa mto. Huyu babu aljad kila siku baada ya fajri lazima asome Qur'ani, kila siku mpaka kunaingia shuruka. Sasa mjukuu wake naye kawa yuwakaa naye, lakini Haoni faida, haoni kitu. Sijui nifahamu. Haoni kitu bimukabil, ni kuwa yule jadi anasoma akimaliza rudi tena, mambo yameendelea na yule yuasoma. Siku hiyo akaja akamuuliza jaddi, jaddi, wewe wapata nini katika kuisoma hii Qur'ani? Nimesema kuwa wakaa pambizoni mwa mto pale, yule mtoto mjukuu alipokuwa muuliza babu, kuna kapu linalotiliwa makaa. Kuna nini? Kapu. Siku zote wakinunua makaa lile kapu, sasa likuwaje ndani na nje? Lishakuwa chafu. Yule babu akamwambia yule kijana mdogo, hebu nenda haraka, nasikia kiu, kantekee maji kwenye hili kapu. Kantekee nini? Kwenye kapu. Yule mtoto akakimbia kwenye mto akateka maji, akija mbio ya mkwisha. Akarudi tena mara mbili, mara tatu, mara nne, mwisho akamwambia babu, bwana wewe lakini mzima. Akamwambia kwa nini? Ananiambia wewe wanipeleka tu. Akamwambia nataka unionyeshe, mimi nitakwenda na wewe. Akaenda akateka ile maji, akamwambia akimbia mbio. Akakimbia mbio, akifika ile maji yote yashamwagika. Akamwambia mimi sikupata faida yoyote. Amwambia hebu liangalie hili kapu. Likiangaliwa limekuwa safi. Akamwambia wa hakadha alquranu yaf'alu bi wa bik.
Allahu Akbar.
Lile kapu kila akenda yule akiteka maji, yale maji yakimwagika likawa lasafishika. Amwambia Qur'ani yatusafisha.
Allahu Akbar.
Alqissatu thaniya, kisa hichi wanaokieleza wasema kuwa kimetokea Khalij, lakini bil asah kimetokea hapa tulipo sisi makwetu hapa. Lakini mara nyingi masheikh hawataki kukieleza kwa uwazi. Kimetokea hapa katika hii miji mitukufu. Yuko binti, Mwenyezi Mungu amghufirie huko aliko, alikuwa yuko jamia, katika jamia maarufu. Kila siku masaa ya manane yale ya mwisho, thuluthul layl al-akhir, alikuwa akiamka kusoma Qur'ani, lakini Mwenyezi Mungu amempa sauti nzuri ya ajabu. Taban wasoma pale nyumbani, basi mama amezoea kumsikiza, ile raha ya kuisikiza Qur'ani, yule mama yomsikiza binti yake. Qaddara Allahu wa ma shaa faal. Yule binti akaugua akafa, yule binti akafariki. Zikesha siku za ta'zia, kapita masiku. Siku hiyo huyu mama usiku ule wa manane ambao binti yainuka, akasikia kama sauti ya kilio.
Allahu Akbar.
Akenda kwenye kile chumba, asikia kitu kama kilio, lakini hajui nini, akaogopa. Siku ya pili, siku ya tatu, ikabidi amwambie mumewe, waume kama sisi. Akija, wewe wasikia nini? Mimi sisikii chochote. Wewe bwana, natakana tukupeleke kwa daktari wa masikio. Yule mama ana jirani mwanamke mwenzio, akaja akamwambia itabidi tuzungumze na Sheikh, na ndivyo alivyo. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wakenda wakamweleza Sheikh. Sheikh akasema itanibidi mimi nije, itanibidi mimi nije. Wakati huo wakakubaliana. Masaa machache kabla ya adhani alfajiri, yule shekhe akaja. Yule mama akamwambia kile chumba, akifika asikia sauti ya kilio, akasema Allahu Akbar, hii ni sauti ya malaika wanamlilia binti yenu, maanake walikuwa wakiteremka kuja kumsikiza binti yenu walipokuwa akisoma Qur'an.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Walaysa ajab, Walaysa ajab. Leo wewe una mobile waweza kuzungumza na mtu yoyote ukawa wakubali lile jambo kuwa latokea. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kitu umekiona. Qur'ani ni muujiza. Qur'an kalamullah. Waiona hii Qur'ani ambayo mimi na wewe tuisoma, Allah amemchagua kiumbe mmoja tu ateremshiwe, wa huwa Muhammadur Rasulullah. Leo imeenea, imefasiriwa lugha ambazo mimi na wewe hatuzijui. Al-Qur'an ni muujiza. Ikiwa kuna muujiza ambayo mtu ataka kushindana ni Al-Qur'an. Iko hivi ilivyo kama alivyoteremshiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Hata wakajaribu wowote hawa walio kujaribu, licha ya kutaka kujaribu maana, licha ya kutaka kujaribu neno, hata harfu hawawezi. Yasemekana Mayahudi walitaka kuibadilisha, wakaichapisha hii Qur'ani, wakaenda kwenye aya inayosema faman ibtagha ghaira alislami dina, faman ibtagha ghaira alislami dina falan yuqbala minhu. Wakalifuta neno la ghair. Sijui tukubaliana. Ikawa wewe unaposoma utaisoma faman ibtagha alislama dina, upo. Wakazieneza. Sasa wakataka kujua kama watu wasoma sawa, wakamkuta mtoto mdogo afungua msahafu wasoma, na ule msahafu ile ghair hakuna. Yule mtoto akaitamka faman ibtagha ghaira alislami dina, wakasema haiwezekani. Qul la in ijtama'at al-insu wal-jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Quran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Haiwezekani. Hii ni challenge Allah ameiweka. Ndugu yangu, suala tumesema kuwa inampasa kila mwanadamu ajiulize, hal ana, je, mimi uhibbu alquran? Pengine suala itakuja itasema limadha hadha suali? Maulama wanatuambia Mwenyezi Mungu awajaze kila khairi, walio hai Allah awaruzuku husna alkhatima, na waliotangulia tumwomba Allah ajalie makaburi yao yawe katika mabustani ya janna. Wanatuambia alamatu hubbu Allah, katika ile alama ya kumpenda Mwenyezi Mungu, hubbu alquran, ni kuipenda Quran. Huwezi kudai kuwa mimi naipenda Quran na simpendi Allah, na huwezi kusema mimi nampenda Allah ukawa wewe huipendi Qurani. Katika alama za kumpenda Allah ni kupenda maneno ya Allah al-Quran. Wa alamat hubbu al-Quran hubbu nabii sallallahu alayhi wasallam. Na alama za kuipenda Quran ni kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asual, afa ahbabna Allah wa kitaba, tumempenda Mwenyezi Mungu na kitabu chake, tumempenda Rasulullah. Dalail hubb al-Quran, ndugu yangu Muislam, yafuatayo ni dalili Kuwa wewe, mimi, sisi twaipenda Qur'an. Hivi wewe jiangalie, nimo mimi hapa. Dalail hubu alquran, dalili kuwa wewe unaipenda Qur'an. Alfarah biliqaihi, unakuwa na furaha unapokutana na Qur'an. Ya Allah, nimetaja mobile au sivyo bwana? Unao mobile Sheikh? Oh, na. Unao mobile? Oh, kumbe onekana sote ustadhi tunazo mobile. Mobile umeinunua au sivyo? Umelipa pesa alhabib, na vile ukisema tu assalam, hata hujamaliza pesa zishakwenda. Ukasema kuwa wewe ushaiwasha mobile, ukichemua pesa zikwenda. Ila kitab Allah. Shekhe, unapoishika msahafu wewe wapata thawabu kuushika. Unapofungua msahafu wapata thawabu. Unaposoma maneno ya Mwenyezi Mungu unapata thawabu alhabib. Alfarah biliqaihi, unakuwa na furaha kukutana na Qur'an. Anaweza kuwa mtu anangoja message muhimu, basi kiingia ndio iwafungua, pengine sio. Kuna bwana nieleza kisa, labidi jamani niateni nicheke kidogo. Asema kuna mtu fulani alikuwa mara nyingi akaenda haja ndio iwakumbuka mambo. Sasa siku hiyo akawa amesahau jambo, ajaribu kulikuwa akaona afadhali niende haja, au sivyo? Akakimbilia kule kukumbuka chochote. Mara simu ikalia, akaona oh, kweli ni yule mtu nilisema mimi atanipigia simu. Akifika bwana, ikawa pia yule aliyempigia siye, yani missed call. Tufahamikiana ndugu yangu Muislamu, dhakira, memory yako ili iwe nzuri, soma maneno ya Allah. Dhakira, memory tu. Wewe soma Qur'an hata kama huijui maana, wewe isome tu, halafu angalie Sheikh, itakupelekea kuipenda Qur'ani, itakupelekea wewe kutaka kuijua maana ya Qur'ani. Alfarah biliqaihi, katika dalili za kupenda Qur'ani ni unapokuwa na furaha ya kukutana wewe na Qur'ani. Aljulusu ma'ahu lifataratin duna kalal au malal, unapokuwa umekaa na Qur'ani unakaa nayo bila ya kutafishika, you don't get bored. Sijui nifahamu. Saa nyingine waitukua tu, hata ukisoma ushasoma ukurasa wa ukitaka kujua kuwa wewe waipenda Qur'an, Allah yakupenda, ukiishika Qur'an unataka kuendelea kuisoma wewe, unakuwa na shauku katika dalili. Inapokuwa huna pengine uko kazini au nini, na shauku, lini mimi nitakwenda kuishika kitabu cha Mwenyezi Mungu ikifungue kisome. Unapokabiliwa na mambo yako yote inabidi uyaregeshe katika Qur'an. Mambo yako yote unayaregesha katika Qur'ani. Pengine utaniambia lakini mimi sifahamu. Unakwenda kwa maulama ambao wanaisoma Qur'ani, watakueleza matatizo yako. Katika dalili za kuipenda Qur'an, taatahu amran wa nahya, kuitii Qur'ani kwa maamrisho yake na makatazo yake.
Mwanadamu saa zote anataka ajiulize, ndugu zanguni, hii ni amana jamani, kwangu na kwetu sote. Hal ana uhibbu alquran? Akijiona kuwa yeye yuipenda Qur'an, basi ajijue kuwa mpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Quran tumesema itakuwa ni shafia, Quran itakuwa ni mwombezi. Kuna watu ndugu zanguni si maulama, si tulabu ilm, pengine ni mbedui tu, lakini imani yake na Allah, uhusiano wake na Allah na kitabu cha Allah ni kitu kikubwa cha ajabu. Pengine utamwona achunga mbuzi, kondoo, jua kali, lakini alaka yake yeye na Allah ni kubwa. Mmoja katika mabedui aliugua. Wale waliokuwa wakimjua wasema mbedui huyu katika wachungaji wa kondoo na mbuzi ana sura chache tu anazozijua, sijui tufahamikiana. Basi kila yeye anapochunga yeye zile sura yuwasirudia tu. Akaugua huyu mbedui, ikawa karibu atakufa, akaulia. Jamaa ikabidi wamwambie, faqila lahu, wakamwambia innaka tamut, hakika wewe unakaribia kufa, wewe utakufa. Akasema wa aina yudhhabu bi? Nani huyu mbedui, mtu ambaye hakusoma? Nini nikifa nitapelekwa wapi? Qalu ila Allahi azza wa jal, utapelekwa kwa Allah aliyetukuka. Qal, akajibu fama ajmala almaut wama ajmala liqa Allah, uzuri ulioje wa haya mauti na uzuri ulioje wa kwenda kukutana na Allah. Ukitaka kujijua kuwa wampenda Allah, soma kitabu cha Allah. Kitabu cha Allah Al-Quran. Nimejaribu leo kuingia katika internet kutaka kujua idadi ya watu duniani. Idadi ya nini? Ikaja kuwa idadi ya watu ni zaidi ya bilioni 7. Zaidi ya nini? Hawa walioko hai, waliokufa wangapi? Na toka siku za mtume mpaka leo watu wangapi? Allah amemchagua Muhammadun Rasulullah ili awe ndio mwenye kuteremshiwa. Sijui nifahamu ndugu yangu. Mabilioni hao ya watu toka siku za mtume mpaka sasa ni bilioni ngapi? Amechaguliwa Muhammadun Rasulullah. Hivyo wewe, mimi, sisi tusemeni alhamdulillah kuwa Allah ametuchagua sisi kuwa ni watu wa la ilaha illa Allah. Sisi ni watu wa Muhammadur Rasulullah. Sisi ni watu ambao tunakisoma kitabu cha Allah. Ushawahi kukaa na nafsi yako ukamwambia Allah alhamdulillah kuwa mimi nasoma kitabu chako, kuwa mimi nasoma maneno yako? Kwa wale ambao mimi nikiwa mmoja wao au mimi nikiwa wa mbele katika haya ambao nitayasema, ambao bado hatujamakinika katika kuipenda Qur'an.
Kwa sababu twajua mwanadamu unapopenda jambo unakuwa na shauku, au sivyo? Hivyo katika wale ambao hatujamakinika katika kuipenda Qur'an, tunakwambia yafuatayo ni mambo ambayo yatakusaidia, yatamakinisha moyo wako uweze kuipenda Qur'an. Ya Allah, nimeanza na darsa kwa kusema unayemuuliza unaye nini? Leo ni tarehe ngapi? Leo ni mwezi gani? Shekhe hatafikiri. Kulikuwa na watu jana, uamkizi wa leo katika nchi ya Kiislamu wanasherehekea mwaka wa Kiislamu katika hoteli kubwa, imeungua hoteli ajabu. Pengine huamini na kuambia kawashe TV leo. Watu wanasherehekea katika hiyo hoteli kubwa katika nchi fulani ya Kiislamu, yaungua ajabu. Kaifa tumakinu qalbaka min hubbi alquran, vipi unaweza kumakinisha moyo wako uweze kuipenda Qur'ani? Ndugu zangu ni Waislamu, sije mkafikiria haya nawaambia nyinyi. Kwanza naiambia nafsi yangu, alwasilatu alula, njia ya kwanza ya kukusaidia ili uweze kuipenda Qur'ani, ili ujalie moyo wako uweze kuipenda Qur'an, atawakkulu ala Allah ta'ala walisti'anati bihi, wa kutegemewa ni Allah, wa kutakwa msaada ni Allah. Unamuomba yeye Allah akujalie uweze kukipenda kitabu cha Allah. Kitu cha kwanza ni Al-Fatiha. Unaposoma suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim. Unamwambia Allah, tuongoze njia iliyonyoka. Njia iliyonyoka ni dinullah. Njia iliyonyoka ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Al-Qur'an. Njia iliyonyoka ni kumfuata Muhammadu Rasulullah. Unapokuwa kila ukifungua kitabu cha Mwenyezi Mungu, anza na a'udhu billahi minash shaitani rajim. Anza na nini? Al-isti'adha. Unamwomba Allah akulinde, akukinge, akuepushe na shaitani. Utakuta mara nyingi vile ukishaishika tu wahisi unataka kusoma kidogo tu kuacha, ashaanza kazi zake shaitan, Iblis. Hivyo wewe, kitu cha kwanza ambacho kitakujalia kupenda kitabu cha Allah, kupenda Qur'an, wakati wote anza na isti'adha, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Jizoezeshe alhabib. Ukishamaliza a'udhu billahi minash shaitani rajim, unasema bismillahir rahmanir rahim. Ya Allah, raha si raha alhabib. Kwa jina la Allah Arrahman, mwingi wa rehma, Arrahim, Ar-Rahman allama al-Quran, ndio aliyoifundisha Quran. Unamtaja al-Habib. Kitu cha kwanza tumesema, au katika mambo ya kwanza unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, inafuatwa na bismillahir rahmanir rahim. Halafu kuna dua hubb al-Quran. Ya Allah, msalie Muhammadur Rasulullah.
اللهم صل وسلم عليه، صلى الله عليه.
Sheikh, wallahi saa nyingine ndugu yangu unasikia visa vinakuathiri, lakini mara nyingi visa huwa ni vya nini? Vya zamani. Kisa hichi ambacho nakieleza nimekiishi. Nimefanyaje? Nimekiishi mimi. Tuna daktari kwetu aitwa Dr. Abdul Qayyum. Allah akamruzuku mtoto wa kiume, akamwita Ahmad. Akamwita nani? Siku hizo mobile bado hazijatoka. Mambo haya pengine miaka 10, pengine 12. Ile furaha akampigia mamake simu Pakistan, amwambia mama, nimeruzukiwa na mtoto nimemwita Ahmad. Kwa nini umemwita Ahmad? Amwambia Ahmad jina la Mtume. Amwambia mwanangu, sitaki mjukuu wangu umwite Ahmad. Sitaki nini? Sitaki. Simu ikakatika. Kwa nini mamangu yuakataa kuwa mimi simwite mjukuu wangu jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akazungumza na mkewe, amwambia mama amekataa, ametatizika. Asema tukalala usiku wa manane, kalia simu. Mama apiga simu yeye sasa. Kwanza tulipiga sisi, sasa yeye wapiga. Asema sitaki mimi mjukuu wangu aitwe Ahmad. Akamwambia kwa nini mama? Akamwambia kwa sababu wewe mtoto wangu una ghadhabu, nilipokuja kuwazuru saa zote wewe huna adabu, wewe nini? Kesho utakuja mwambia mtoto huna adabu Ahmad, utamkosea jina la Mtume.
اللهم صل وسلم عليه، صلى الله عليه.
Sijui wanifahamu ndugu yangu. Leo sisi tumetfanan mpaka katika matusi. Sijui wanielewa. Mtu anapokuwa na ghadhabu yuangalia, mimi naweza kutoa maneno gani machafu. Ukitaka kuondoa tabia yote mbaya, weka alaka yako na kitabu cha Mwenyezi Mungu mbele. Kulu insha Allah.
إن شاء الله يا رب،
Weka kila ukiwa na mapenzi na kitabu cha Allah, utakuta kuwa kinakulekeza mpaka maneno unayoyatoa utakuwa hutoi maneno ambayo yanamuudhi Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Tumalizia, tumesema katika mambo ambayo yatakusahilishia kuipenda Qur'an ni dua hubb al-Qur'an, dua ya kuipenda Qur'an. Na insha Allah nitamwomba ndugu yetu anayetusimamia amir wetu ili ziweze kuchapishwa kwa kumwomba Allah, tukija katika darsa ijayo watu watapewa hii dua. Semeni insha Allah.
إن شاء الله يا رب، يا رب،
Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardah asema, ya Allah, Inasikitisha kuwa anatajwa sahaba wa Mtume na mtu hata haingii kusema radhiallahu anhu. Inasikitisha anatajwa Muhammadur Rasulullah hata mtu isimjie.
عليه.
Lakini pengine mtu yule yule aweza kuwa yuangalia mpira ikafungwa goli, vile anavoruka na sauti inavyotoka ukaona ajabu. Sheikh, tumuomba Allah tuongoze sote.
آمين.
Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, hawa ni masahaba wa Mtume. Sisi ahlu sunna wal jamaa hatumbagui sahaba yoyote alhabibi, sijui nifahamu, hatumbagui sahaba yoyote wa Mtume. Ummahati almu'minin hatuwabagui, wajukuu za Mtume hatuwabagui, sijui nifahamu. Ukiipenda Qur'an utampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukimpenda Mtume utawapenda masahaba zake. Dua hub alquran. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie asema, ma asaba ahadan qat ham wala huzn faqal Allahumma inni abduk, Allahumma inni abduk ibnu abdik ibnu amatik nasiyati biyadik madin fiya hukmuk adlun fiya qada'uk as'aluka bikulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak au anzaltahu fi kitabik au 'allamtahu ahadan min khalqik au ista'tharta bihi fi 'ilmi al-ghaybi 'indik an taj'ala al-Qur'ana rabi'a qalbi ya Allah wa nura sadri wa jalaa huzni wa dhahaba hammi. Msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, ukiwa na wahka, ukiwa na huzni, ukiwa na dhiki, rudi kwa Allah. Kipende kitabu cha Allah, kwa sababu utakaposoma kitabu cha Allah utamsikia Allah kwambia fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Hakuna dhiki wa dhiki, baada ya dhiki faraja. Ukafikwa na huzni, wahka, dhiki, rudi kwa Allah, soma kitabu cha Allah, mwambie Allah, uhibbuka ya Allah, uhibbu kitab Allah wa uhibbu Rasulullah. Dua tuliyoisoma ambayo Ibn Mas'ud atuambia kwa Mtume ndio aliyesema,
عليه.
kifikwa na hamu na huzni, wahka, isome dua ifuatayo. Baada ya Mtume kuisoma, qalu, masahaba wakasema, ya Rasulullah, yanbaghi lana an nataallama haulai alkalimat, inatupasa sisi kujifunza maneno haya. Qala ajal, Mtume akasema naam, yanbaghi liman sami'ahunna an yata'allamahunna, inampasa Anayesikia maneno haya ajifunze naye aweze kuyasema maneno haya. Rawahu Ahmad wal Bazzar wa sahahahu al-Albani rahimahumullah. Maana ya hii dua tuliyoisoma, na kabla sijaisoma hii dua tulisema kuwa maudhui ya darsa yetu, hal ana uhibbu alquran, je, mimi naipenda Quran? Ya Allah, kila kitu duniani kinabadilika ila kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kila kitu kinabadilika, wewe na mimi. Mimi nikakuonesha picha yangu ilipokuwa miaka 20 waje, au sivyo Sheikh? Dunia hii Riyadh, wale waliotakara jamia miaka 10 wakija hapa hawaijui Riyadh, au sivyo Sheikh? Hawezi kwenda pahali, itabidi aulize. Na baada ya muda hivi sasa, ila kitabu Allah, kila kitu kinabadilika isipokuwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Dua ifuatayo isikize vizuri, tumalizia na maana yake. Allahumma inni abduk. Sikiza utukufu wa haya maneno ambayo Mtume ndio anayetufundisha.
اللهم صل وسلم عليه.
Ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi ni mtumwa wako. Ya Allah, Allahumma inni abduk. Unajidhalilisha mbele ya Al-Khaliq. La, si mimi peke yangu. Ibnu abdik, mtoto wa mtumwa wako. Ibnu amatik, mtoto wa kijakazi chako. Ya Allah, sio mimi ni mtumwa, bali wazee wangu, wazee wazee wangu, sote ni watumwa wako Allah. Ya Allah, tutamuomba shekhe wetu akirudi kutoka safari atupe tafsiri nzuri ya haya maneno. Sheikhuna, ilikuwa hainipasi mimi kuwa hapa isipokuwa yeye ndio awe hapa, lakini ndugu zangu nimemuomba idhni. Nisame Sheikh. Allahumma inni abduk ibnu abdik ibnu amatik. E Mwenyezi Mungu, mimi ni mtumwa wako, mtoto wa mtumwa wako, mtoto wa kijakazi chako, babangu, mamangu ni mwatumwa wako. Nasiyati biyadik, utosi wangu uko mikononi mwako. Ya Allah, utosi. Hichi ni kichwa, ndani kuna ubongo, au sivyo?
Naam. Sawa sawa.
Wewe wafikiri vipi? Hujui, au sivyo? Allah katika neema ni kuweza kufikiri mambo. Katika ubongo, sehemu ya kulia ya ubongo inatahakam na juzu yote ya kushoto, sijui tufahamikiana. Na sehemu ya kushoto ya ubongo inatahakam na upande wote wa kulia wa mwili.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Hivyo mtu anapopata stroke, Ugonjwa ulio baridi ikiwa umeathiri ubongo upande wa kulia, hufa upande wa kushoto. Sijui nifahamu. Na ukishikwa na stroke upande wa kushoto unaathiri ukafanya ubaridi na kufaganzi upande wa kulia.
لا إله إلا الله.
Nani aliyekupa huu ubongo?
الله.
Nasiyati biyadik, nasiyati ya Allah, utosi wangu. Sijui wakubali shekhe,
لا بد.
ndio yatakana umshukuru sana Allah unapomsujudia Allah. Au teremshi bapa shekhe,
لا شك.
utosi wangu uko mikononi mwako. Madhin fiya hukmuk,
يا
yaliyopita kwangu yako katika hukumu yako.
لا إله إلا الله.
Yote yaliyopita yako katika hukumu ya nani?
الله.
Mema mangapi uliyoyafanya, maovu mangapi?
أنا يسأل.
Mwanadamu mara nyingi, ikiwa si mara zote, pengine mara zote, anapofanya kitu kibaya huwa hataki onekane. Anapofanya ovu Sheikh, anapofanya ubaya hatakani aonekane.
صحيح.
Adlun fiya qada'uk, ni usawa kwangu kunihukumu kwako. Utakavyo ni hukumu Allah ni uadilifu.
لا شك.
Kuna mwadilifu zaidi ya Allah? Alaysa Allah biahkami alhakimin.
يا أحكم الحاكمين.
Na utaipata wapi hii ikiwa usomi Qur'an?
الله أكبر.
Utamjuaje Allah ikiwa usomi maneno ya Allah?
الله أكبر.
Utampendaje Allah ikiwa upendi maneno ya Allah? Soma Qur'ani ukiwa hai, ndugu yangu.
نعم.
Usitafute vijisababu mtu ankufa ndio tumsomee Qur'ani.
الله.
Usitafute vipengeo ikawa tutashindana, khitma yafaa haifai. Kwa nini wataka kushindana? We soma sasa, uko hai. Kul insha Allah.
إن شاء الله. إن شاء الله.
Si maudhui yetu leo khitma. Salie Muhammad Rasulullah.
الله.
Adlun fiya qada'uk, mwadilifu ni yeye Allah. As'aluka bikulli ismin huwa lak, na kuomba kwa kila jina ambalo ni lako. Samaita bihi nafsak, jina ambalo ni lako ulilojiita kwako mwenyewe. Allah, Allah, Alhakim, Arrahim, Almannan, Alwadud. Wajua maana Alwadud Alhabib?
لا
Ya Allah, penda unavyopendwa hutapendwa zaidi ya Allah.
الله.
Innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahum arrahmanu wudda. Wataka kupendana na ndugu yako, wataka kuepukana na utesi na ndugu yako, tenda mema. Na moja katika mambo ya kutenda mema ni kuendelea kusoma Qur'an. Au anzaltahu fi kitabik, au ulioteremsha katika kitabu chako. Au allamtahu ahadan min khalqik, au uliomfundisha yoyote yule katika viumbe vyako.
Au istatharta bihi fi ilmi alghaibi indak, au ulihifadhi wewe mwenyewe na kujihusisha kulijua katika elimu iliyofichika kwako. An taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi. Allahumma ij'al alqur'ana rabi'a qulubina. An taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi, na kuomba ewe Allah ujalie uifanye Qur'ani kuwa ni raha na uchanuzi wa roho yangu. Raha na uchanuzi wa roho yangu. An taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi. Wajua maana rabia alhabib? Au bil asah mimi najua maana ya rabia. Amtar au almatar ni mvua, au sivyo? Lakini za mvua yatafautiana, au sivyo? Huja katika miji kukateremka mvua na maradi, watu wakaangamia, au sivyo? Ile mvua chemchemi ile mpaka ukawa wasikia raha kuiangalia, ikawa mimea ya furaha ya mshukuru Allah, wanyama wamshukuru Allah, viumbe wamshukuru Allah, yaitwa rabia. Ni kitu ambacho kinawafaa umma, kinawafaa viumbe. Wewe umwambie Mwenyezi Mungu an taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi. Sijui nifahamu. Na kuomba ewe Allah ujalie uifanye Qur'ani kuwa ni raha na uchanuzi wa roho yangu, wa nura sadri, na nuru ya kifua changu. Mwanadamu anataka kuzua mambo katika dini ambayo hakuna na yuko tayari kushindana nayo, ambapo mambo yaliyoko kwenye Qur'ani ambayo yameletwa na Mtume hataki. Mwanadamu huyu anapokuwa ashatawadha yuenda msikitini, Mtume atufundisha katika dua, Allahumma ij'al fi qalbi nura, au sivyo? Jalia katika moyo wangu nini? Wa fi sam'i, wa fi sam'i nura, wa fi basari. Ya Allah, ya Allah, Allahumma ij'al fi qalbi nura, iwe moyo wangu utaulekeza Allah, itakuwa huoni nuru isipokuwa mambo ambayo yanakuridhisha. Wa fi sam'i, iwe nikisikia mimi nasikia maneno yako Allah. Wa fi basari nura. Raha iliyoje ndugu yangu, unapokuwa ushatawadha wewe wenda kushika kitabu cha Allah, wenda na shauk, wakifungua Alhabib, wafungua kitabu cha Allah kama alivyoteremshiwa Muhammadu Rasulullah. Asual, hal ana uhibbu alquran? Je, mimi naipenda Quran? An taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi, na kuomba ujalie Qur'ani kuwa ni raha na uchanuzi wa roho yangu, wa nura sadri, na nuru ya kifua changu, wa jalaa huzni wa dhahaba hammi. Qulu amin. Na utatuzi wa huzuni yangu na sababu ya kuondoka majonzi yangu. Ya Allah, ya Latif, ya Quddus, ya Rahman, ya Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Twamuomba Allah kama alivyotukutanisha pamoja pahala kama hapa, pahala ambapo tumemtaja Allah, pahala ambapo Tumemtaja Muhammadur Rasulullah, tumemswalia Mtume, pahali ambapo tumesoma aya za Allah. An yaj'ala alqur'ana rabi'a qulubina
Amin.
wa nura sudurina wa jalaa ahzanina wa dhahaba hammana.
Amin.
Tumuomba Allah aturuzuku husnul khatima.
Amin ya Rabbal alamin.
Ya Allah, kuna aya, ikiwa ukupenda Qur'ani utapenda nini ndugu yangu?
Hakuna kingine.
Allah yasema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mwenyezi Mungu mpaka yaqin ambayo ni mauti. Baadhi ya maulama wanatupa tafsiri ya yaqin. Wallahi saa nyingine ndugu zangu, unasikia tafsiri unaogopa. Yaqin wakati wa mauti ni yale uliokuwa ukiyasikia hai ukawa yapuza, sasa wayaona. Ulikuwa ukisikia kuna malakul maut, sasa wamuona. Ulikuwa ukisikia kuna maisha ya barzakh, sasa wayaona. Ulikuwa ukisikia munkar na nakir, sasa wawaona. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Turudini katika Qur'ani, skulu insha Allah. Ndugu yangu, wallahi ikiwa hukukipenda kitabu cha Allah ushapotea. Wata falsafa ya baadhi ya vitabu, ikiwa hupendi Qur'ani ushapotea alhabib. Tumekwambia mobile ulilipa pesa kuinunua, unapozungumza walipa pesa, ikiharibika walipa pesa. Lakini ukisoma Qur'ani hulipi kitu, bali walipwa. Nani anayekulipa? Kulu Allah. Twamuomba Allah aturuzuku husna al-khatima.
Amin.
Twamuomba Allah awaghufirie jamii ya Waislamu kila aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Twamuomba Allah awaghufirie wazazi wetu.
Amin ya Rabbal alamin.
Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah, arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Jazakallah khair.
Jazakallah khair.